Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni ndugu zangu katika kipindi chetu cha Katekesi na Sala. Amri ya tatu inatualika kushika kitakatifu siku ya Mungu. Kimsingi amri hii inatuzuia kutofanya kazi siku ya Jumapili. Na tutaangalia kwa nini sisi Wakatoliki na Wakristo tunasali siku ya Jumapili. Katika maandiko matakatifu tunasoma kwamba Mungu alifanya kazi siku sita na siku ya saba akaiheshimu kwa kupumzika. Siku hii pia hutukumbusha siku ambayo Mungu aliwatoa wana wa Israeli utumwani Misri, na aliwaamuru kwamba waikumbuke na kuiheshimu. Aliwataka pia kuitunza kama siku wasioweza kubatilisha, bali waitumie kumsifu na kusifu kazi yake ya uumbaji na kuwakomboa kutoka utumwani. Kumbe yeye kwa kuheshimu siku hii alitupa mfano. Alipumzika na kufurahia. Kwa sababu hii, siku hii tunapaswa kuisimamisha kazi zetu zote zinazotesa watu, kazi nzito, biashara na kutoa fursa ya kutenda matendo ya huruma yenye kuwafurahisha hasa maskini, wagonjwa, wafungwa na wenye shida mbalimbali, kama Mungu alivyowatendea Waisraeli kwa kuwatoa utumwani. Na alipokuja Yesu akaonyesha tafsiri sahihi ya maana asilia ya amri hii. Anatuambia kwamba Sabato imewekwa kwa ajili ya binadamu na si watu kwa ajili ya Sabato. Kwa upendo na huruma aliifanya siku hii kuwa ya kutenda mema na kumwabudu Mungu. Na zaidi ya yote hayo akasema yeye ni Bwana wa Sabato. Ana uwezo juu ya siku hii. Hivi kumbe ndugu zangu, mimi na wewe tunaitumiaje siku ya Mungu? Tunaiga alilofanya na kutuamuru Mungu Baba na Mungu Mwana? Yeye ni Bwana wa Sabato. Je, heshima yetu ya Sabato inapita wapi? Kwa wengine labda inakwenda kwenye kufanya kazi nzito, kufanya biashara, shughuli za kilimo, usafi wa nguo na wa nyumba badala ya kwenda kanisani. Ndo hilo alilotaka Mungu kwamba tufanye siku hii. Tunafundishwa kwamba tunaivunja pia kwa kutokwenda kanisani Jumapili au kwenye ibada ya siku hiyo kama hakuna padre wa kutupatia misa. Ni vyema tujirekebishe na turekebishe mienendo yetu kwa kutii amri za Mungu, kwani pengine hatujui kwamba kufanya hivyo ni kosa. Suala la pili ni kwamba kwa nini Wakristo tunasali siku ya Jumapili badala ya Jumamosi? Kuna sababu moja kuu.
inayotufanya tusali siku ya Jumapili, ambayo ni ufufuko wa Yesu na kushuka kwa Roho Mtakatifu. Matukio haya mawili yalitokea siku ya nane. Siku nane baada ya wanafunzi kujifungia katika chumba wakisali, Roho Mtakatifu akawashukia. Na siku ya kwanza ya juma, ambayo ni siku baada ya siku ya saba, wakati Yesu Kristo alipofufuka kutoka katika wafu. Kumbe matukio yote haya mawili kwa nyakati tofauti yalitokea katika siku ile ile. Tunaona ya kwamba siku hii ambapo Yesu alifufuka kutoka katika wafu ni siku ambayo hutukumbusha tukio hili lililotuletea wokovu. Na siku ambayo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume walipokuwa wakisali pamoja ni siku ya mwanzo wa kanisa kama jumuiya ya waumini wanaokutana na kusali pamoja. Kwa sababu hizi, Jumapili imekuwa ishara ya uumbwaji na kufanya viumbe vipya kwa ufufuko wa Kristo Yesu pamoja na ujio wa Roho Mtakatifu. Kwetu sisi Wakristo, siku hii ambayo Bwana aliifanya imekuwa siku kubwa kuliko siku zote, siku kuu kuu kuliko siku kuu zote, ya kushangilia na kumsifu Mungu kwa zawadi ya wokovu wetu. Kama siku za birthday na anniversary zetu na za viongozi wetu zilivyo siku za pekee, tunazikumbuka na tunapumzika ili kuwakumbuka na kuwaenzi. Vivyo hivyo kwetu, siku ya ufufuko wa Kristo imepewa heshima na hadhi ya pekee kabisa. Maana inatukumbusha tendo la wokovu wetu na maisha mapya ya kutoka katika giza la dhambi, kutoka katika utumwa wa Shetani na kuingia katika mwanga wa Kristo, aliyekuja kukamilisha Agano la Kale kwa mafundisho na matendo yake, na akatoa tafsiri halisi ya Sabato, yaani kutofungwa tena na sheria, bali kuishi maisha mapya katika Kristo, ya kutenda matendo mema ya huruma na mapendo. Kwa namna hii hakutengua sheria na mafundisho ya manabii, bali aliyakamilisha. Tuwe pamoja kesho tunapoongea juu ya amri ya 5, ya 6 na ya 9. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.